Kumekuwa na kasumba ya mazao mbalimbali yanayozalishwa hapa nchini, hususan matunda, kununuliwa na mataifa jirani kama nchi ya Kenya na kisha kugongwa nembo za mataifa yao, kitu ambacho wakulima wa zao la parachichi mkoani Njombe wameanza mkakati wa kufuta jambo hilo. Hii ni Wasafi Media kutoka mkoa wa Njombe na mimi ni Shukran Kawogo. Mchakato huo umeanza baada ya timu ya watu watano ikiongozwa na mkurugenzi wa taasisi ya Umoja wa Watanzania waishio nje ya nchi yenye wanachama kutoka mataifa 18 ambayo imewasili mkoani hapa ikiwa na wawekezaji zaidi ya 180 wanaohitaji kuwekeza katika zao hilo. Moja kwa moja ugeni huo unawasili katika ofisi ya mkuu wa wilaya ya Njombe Kissa Gwakisa Kasongwa na kueleza dhamira yao ya uwekezaji sambamba na kutoa ahadi mbalimbali ikiwemo kuanzishwa viwanda vya uchakataji pamoja na kulifikia soko moja kwa moja badala ya kutumia madalali.
Tukisikia kwamba hata nchi za jirani wanakuja wanafaidi Tanzania avocado huku Njombe, sio Tanzania, na unakuta lebo za avocado za Tanzania leo zimeandikwa jina la nchi jirani, na kitu cha namna hiyo hatukifurahii. Kwa hiyo kupitia diaspora tuko tayari kukusanya nguvu na kuweza kutengeneza kitu cha muhimu, kuipatia avocado mnyororo wa thamani.
Na tuna members nchi zaidi ya 18 katika diaspora na wawekezaji zaidi ya 180 ya Watanzania, na tumekusudia kuwekeza katika maeneo mbalimbali, na sasa hivi tuna miradi iko katika hatua za mwanzo, mradi wa katani, samaki, na tumekuja kuangalia kwenye eneo la parachichi.
Sisi tunaishi na watu kule ambao tunajua wanahitaji nini, na Tanzania ina kila kitu, na kama alivyosema ndugu yangu Muta kwamba tuondoe ile fikra kwamba mwekezaji ni mzungu au ni.
Aidha, kwa upande wa mkuu wa wilaya ya Njombe amefurahishwa na ugeni huo huku akitoa wito kwa Watanzania wengine waishio ughaibuni kujiunga katika umoja huo ili kuja kuwekeza nchini kwao.
Kwa kweli nyinyi mnakaa na watu wengi huko duniani, na sasa mmeona msiwe wachoyo, mje muimpact ile knowledge kwa Watanzania, lakini pia mje muwekeze pamoja na Watanzania wenzenu ili muweze kuona changamoto za uwekezaji, lakini muweze kuona ni namna gani mnawasaidia Tanzania kutafuta masoko. Bado hata kama Tanzania nzima tutazalisha parachichi, haitatosha kwenye market ya dunia. Kwa hiyo naamini kabisa TDH hii ni fursa nzuri ambayo na nyinyi mmeiona. Kwa hiyo mimi napenda kutoa wito kwa Watanzania wengine ambao bado hawajajiunga kwanza na TDH waweze kuona hii fursa. Ni taasisi ambayo imenyooka, inafanya kazi yake vizuri.
Aidha, timu hiyo imetembelea mashamba mbalimbali ya parachichi na kukutana na mkulima maarufu wa zao hilo Erasto Ngole ambaye naye ameeleza juu ya mapokeo yake ya ugeni huo.
Sisi kama wakulima wa level ya kati na wale wakulima wa level ya chini tumeanza kilimo hiki cha parachichi kwenye mkoa wetu wa Njombe almost ni miaka kama 11, 12, 13 iliyopita. Lakini kwenye swala la kutafuta masoko, wawekezaji na watu wengine wanaofanana na ambao wanaweza kuwa wadau wetu, tumekuwa tukihangaika wenyewe kama wakulima. Lakini ninamshukuru mkuu wa wilaya kwa kazi kubwa ambayo ameifanya ya kutuunganisha sisi na hawa Watanzania wanaoishi nje kwa lengo tu la kuwavutia, kuwashawishi waje watembelee Njombe na Tanzania ili hatimaye waje wazione fursa na wachague wanaweza kuwekeza wapi.